Fanya kweli sasa tumeamua kuwafunga sasa. Ila kikubwa kabisa Simba ndo hii tumeipenda sisi, kwa hali yoyote inayokutana nayo Simba tunayo, hatuiachi popote pale tunakanyaga.
Na sisi tunaombaje, vita vyetu viko pale pale, na hii Simba
Na labda cha kuongezea tu cha mwisho,
tutakufa nayo na tutazikwa nayo, ila maadui wasogee sana ndani ya Simba, hatuwataki.
na labda tu cha kuongezea cha mwisho.
Nadhani mwalimu kwa hilo ameliona, amelishughulikia, na sisi wana Simba tunaeleza wachezaji wetu na walimu na viongozi wetu wasivunjike moyo kwa matokeo yale, ni moja ya sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kuangalia bado tuna mashindano ya kimataifa, tunakwenda kwenye upande wa shirikishi. Kwa hiyo shirikisho, tusivunjike moyo, bado sisi wana Simba na wachezaji wetu tunawaamini. Hiyo minong'ono minong'ono mingine achaneni nayo, fanyeni kazi, sisi tupo nyuma yenu.
Kwa upande wa kupachikaji wa mabao, sasa hivi Simba inaonekana kuna ukata kwa kupata mabao sana sana kwenye strikers. Hii unaizungumziaje kama mashabiki?
Kuna vikundi vimeandaliwa kutuaminisha kwamba Simba mbovu. Mimi hiyo kauli nasema kila siku, Simba sio mbovu. Na waomba washabiki wa Simba tuwe na uvumilivu, tuwe na msimamo wetu na tuangalie, yani mtu uliokaa naye unamwangalia mara mbili mara. Shwari, niambie.
Bwana, shangwe limekuwa kubwa lakini goli moja mbona kwa Mbinde?
Unajua nini? Sisi Simba tunapaniwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Unaona Meddie Kagere pale katia mzigo tena una doubt ile ni goli. Lakini kulingana na watu ambao kwa sababu wana mambo yao binafsi, mwisho wa siku goli limekataliwa.
Lakini watu wamelikataa.
Lakini maji na mafuta hayachanganyiki.
Kabisa.
Ukweli utaongea.
Kabisa.
Kaingia pale nani anaitwa?
Haya.
Kafanya shankari na kile tumepata goli. Ila mimi nataka niwaambie ndugu zangu washabiki wa Simba, tuwe na uvumilivu. Umeona? Kuna matimu makubwa huko Ulaya yanagongwa goli mpaka 5, 6.
Tena anagongwa kwao.
Umeona? Lakini sasa sisi baadhi ya mashabiki, na sidhani kama mashabiki wa Simba, watu wanakuwa na miemko mikubwa sana. Unajua kuna baadhi ya maneno wachezaji wanapitia hizi klipu, wanakuwa wanaona sisi wale ndio wanatupa furaha. Umeona? Lakini habari za kukaa, kama unaona una cha kuongea basi unasepa tu, una haja cha unakimbia tu watu wa media, unatembea, maisha mengine yanaendelea.
Unaachana nacho.
Siku ukijisikia kuongea unaongea, lakini sio unalopoka tu, si kichapati mandazi, si nini si nini, na kwa sio. Sisi tunapambana kwa ajili ya Simba, sisi tunakonda, wengine tunanenepa kwa ajili ya Simba. Sasa mtu unapotaka kutuletea miayusho kwenye Simba, hatutokuacha na hatutokubali. Mimi ninachoomba matawi yote Tanzania, tumeingia kwenye vita nzito sana, lakini najua kwa kauli yetu Simba nguvu moja, tunatoboa na tutashinda. Kuna vikundi vimeandaliwa kwa ajili ya kuharibu Simba, kwa ajili ya kuwaaminisha washabiki wa Simba kwamba Simba ni mbovu. Mimi nawaambia ndugu zangu, Simba sio mbovu, tuna bonge la timu, ila kuna vitu tu vidogo vidogo. Mimi na imani viongozi wako makini na watavimaliza na tutakaa sawa, lakini vitu vingine lazima tupambane, matawi yote Tanzania. Sisi hatuwezi kushindana na kikundi cha kwaya. Kuanzia hii leo ndo atatujua sisi kina nani. Simtaji nani, lakini kuanzia hii leo andika tarehe, watatujua sisi kina nani. Kila mtu acheze mechi zake. Asante sana.
Shukrani sana.
Bwana poa.
Bwana, mchezo umemalizika, mnyama anaondoka na alama 3 nyumbani. Binafsi umepokeaje matokeo?
Kwa kweli matokeo nimeyapokea. Sasa hivi Simba yuko katika kipindi kigumu sana. Kila timu inataka kuifunga Simba. Kila timu inataka kuonekana yenyewe bora kwa Simba. Na timu yoyote msimu huu atakayeifunga Simba ataonekana ndio kamaliza ligi kuu. Tumeona wameamua kuikamia Simba, lakini mimi ninasema, nawaambia mashabiki wa Simba, tuendelee kuisupport timu yetu, tuendelee kuipa company simu yetu. Timu tunayo, ila tunaona watu wanachokifanya. Tumeona watu wameamua kutumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuipoteza Simba. Wakae wajue kwamba Simba ndio inaipandisha nchi katika soka la Afrika. Mpaka sasa hivi Simba imeiweka Tanzania kuwa juu katika soka, lakini watu wanataka wafanane na Simba, kitu ambacho hakiwezekani. Tuwaambie tu, wacha inyeshe tuone panapovuja. Na waomba mashabiki wa Simba tuendelee kuja uwanjani, tuendelee kuisupport timu yetu. Sisi ndio wenye Simba, hakuna mtu mwingine. Tuachane na miemko, tuachane na maneno ya watu. Hii ndio Simba yetu, tutaendelea kucheza mpira wanavyotaka wao. Wakitaka pira biliani tutapiga, wakitaka pira gwaride kama leo wametaka pira gwaride wameliona. Pointi moja tumeipata, tutacheza tu. Niwaombe mashabiki wa Simba, Jumapili tukutane tena hapa Lupaso kwa mzee.
Kwa ajili ya Namungo.
Wanasema kwamba sasa hivi mnashinda moja moja, mmetoka sare, mmekuja moja tena moja.
Sawa, tunachohitaji ni pointi tatu. Pointi tatu muhimu, iwe tumeshinda goli moja, tumeshinda magoli 10, tunachohitaji pointi moja. Tuwaombe wana Simba tuendelee kuwa watulivu kwenye msimu huu.
Gari limewaka, unawaambia nini ambao wanaongoza ligi?
Gari halijawaka. Sisi tunacheza mpira, hatuwezi kusema gari limewaka wakati tuna mechi 13 mkononi. Gari haliwezi kuwaka ndani ya mechi 13 hata siku moja. Tusubiri, tuendelee kuiangalia Simba yetu, tutawaambia Simba nini na kitafuta ifikapo Februari 12, ndio tutawaambia sisi ndio wenye nchi hii. Sisi ndio tunabeba tena kombe back to back 5 years. Hamtaki kuamini, tusubiriane mwezi wa 5. Poa.